Siku ya Jumatatu huko Mashariki ya Kati nchini Iraki, katika kambi ya kijeshi ya Marekani ya Al Asad, kambi ya anga ya majeshi ya Marekani ambayo inakuwa inapatikana huko nchini Iraki. Sasa kwa taarifa ambayo msemaji wa kijeshi amesema kwamba kumetokea shambulizi ambalo limefanyika. Shambulizi hili la roketi ambalo lilifanyika kwenye kambi hiyo limepelekea majeruhi ya zaidi ya wafanyakazi mbalimbali, kwa sababu kwenye kambi mbali na wanajeshi kunakuwa kuna wafanyakazi wengine. Kwa hiyo wafanyakazi wa kambi hiyo mbalimbali, ya kuspecify zaidi, na maana kuna wanajeshi na inawezekana wanajeshi na wafanyakazi wengine. Lakini mbali na hivyo pia ambao wafanyakazi hao ambao walikuwa wako hapo, lakini pia inasemekana kuna baadhi ambao inawezekana wameuawa. Taarifa hiyo bado haijasema zaidi, lakini hii imepelekea mashambulizi haya ambayo yamefanywa na vikundi vile vya wapiganaji ambao viko vinapatikana Iraq, vimekuwa vikifanya mashambulizi haya, lakini mara nyingi mengi yamekuwa hayafanikiwi. Lakini baadhi kama hili ambalo limefanikiwa, ambalo sasa limepelekea waziri ambaye wa ulinzi wa Marekani, US Defense Secretary Lloyd Austin, na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant, hawa wote kwa pamoja wamefanya makubaliano, tuhuma kubwa sana wamezipeleka kwa Iran, wakisema kwamba Iran ndio anayehusika na mashambulizi hayo ambayo yametokea, wakisema kwamba wao watapambana na kuweza kudhibiti matishio yote yanayotokana na Iran na kupambana na matishio haya au kupambana na Iran. Na shambulizi hili sasa ambalo limefanyika kwenye Al Asad Air Base, kambi ya majeshi ya anga ya Al Asad, limekuwa ni shambulizi ambalo baya sana kwenye moja ya mashambulizi ambayo Marekani imeweza kuyapata kwenye siku za hivi karibuni. Na hii inakuja ambapo Marekani imeingia na makubaliano na serikali ya Iraq, imeambia majeshi ya Marekani yaondoke nchini Iraq, na tayari Marekani imeshakubali kuondoka nchini Iraq, na lakini serikali ya Iraq yenyewe ilisema kwamba haitahusika na chochote, yani na usalama wote wa Marekani na juu ya usalama wa Marekani. Na maana mashambulizi kama haya ambayo yamekuwa yakitokea, serikali ya Iran wenyewe ilisema haitahusika na usalama wao, yani wao hawana cha kufanya.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.